الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ikhwata al-afadil, ndugu zangu wa bora na wa thamani, Allah nihifadhi mimi na nyinyi na tukinge kutokana kila shari. Mbona unasumbua? طيب. Leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi ونسأله التوفيق والسدادة إنه جواد كريم. Tutafanya mwendelezo wa pale ambapo tulikuwa tumekoma napo. Tutafanya mwendelezo wa pale ambapo tulikuwa tumekoma napo katika kitabu chetu, kitabu Siyam, ambapo leo hii biauni llahi alkarim tutaanza kuelezea taarifu siyami shar'a, kueleza maana ya funga kwa mujibu wa sheria. Qala almuallif au qala almuallifun, wa fi shar'i, na katika sheria funga ina maana ya al-imsaku anil akli, kujizuilia kutokana na kula, washurbi, na kunywa, wasairil mufattirat, na mambo mengine yenye kufuturisha, ma'a niyya, pamoja na nia, min tulu'i alfajri as-sadiqi, kuanzia pale inapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shams, mpaka jua linapozama. Hii taarifu jamaa sio taarifu ya kupita tu juu juu, lakini walillahi alhamdu, shekhi mwenyewe au watunzi wenyewe wameeleza hapo chini. Thaniyan, jambo la pili, arkanuhu, nguzo za funga. Min khilali ta'rifi siyami, kipindi cha kufahamisha cha kuelezea maana ya funga, au kupitia min khilali ta'rifi siyam, kupitia taarifu ya funga, fil istilahi, katika istilahi ya kisheria, yattadhihu, panapata kuwa wazi, anna lahu ruknaini asasain, kuwa inafunga nguzo mbili. Min khilali taarifi siyam, kupitia taarifu ya funga, fil istilahi, katika istilahi ya kisheria, yattadhihu, panapata kuwa wazi, panabainika, panadhihirika, anna lahu, hakika inafunga, hakika inayofunga, ruknaini asasain, nguzo mbili za msingi. Huma, nazo, alawalu, nguzo ya kwanza, alimsaku anil mufattirat, kujizuilia na mambo yenye kufuturisha. Min tului alfajri, kuanzia pale inapochomoza alfajiri, ila ghurubi shams, mpaka jua linapozama. Wa dalilu hadha arrukni, na dalili ya hii nguzo. Wa dalilu hadha arrukni, na dalili ya hii nguzo, qauluhu ta'ala, Ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: fal'ana bashiruhunna, basi kuanzia sasa waingilieni wake zenu. Fal'ana bashiruhunna, basi kuanzia sasa waingilieni wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile ambacho Allah kakuandikieni nyinyi. Wakulu, na kuleni. Washrabu, na kunyweni. Hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad, mpaka ubainike kwenu nyinyi weupe wa alfajiri. Min alkhayt alaswadi, katika weusi wa usiku. Min alfajiri, kutokana na alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni funga mpaka wakati wa usiku. Walmuradu bilkhayti alabyadhi walkhayti alaswadi, na makusudio ya uzi, kwa sababu ya khayt ina maana ya uzi, na muradi wa uzi mweupe na uzi mweusi, bayadhul nahar, ni ule weupe wa mchana. Hiyo alkhaytu alabyad, uzi mweupe, maana yake ni bayadhun nahar, ni ule weupe wa mchana. Na ile alkhaytu alaswad, uzi mweusi, maana yake ni sawadul layl, ni ule weusi wa usiku, ni ule weusi wa usiku. Tayib, athani an-niyya, nguzo ya pili ni niyya. Bi an yaqsida as-saimu bihadha, nayo ni kwa kukusudia mfungaji kwa hii funga, al-imsaku anil mufattirat, kujizuilia na mambo yenye kufuturisha. Ibadatu Allah au ibadatu Allah, bi an yaqsida as-saimu bihadha al-imsaki. Tayib, nayo hiyo nia ni kwa kukusudia mwenye kufunga kwa huku kujizuilia. Intabe, mara mwanzo nimefanya tarjama kimakosa. Bi an yaqsida as-saimu, na hiyo nia ni kwa kukusudia mwenye kufunga, bihadha al-imsaki, kwa huku kujizuilia, bihadha al-imsaki an al-mufattirat, kwa huku kujizuilia na mambo yenye kufuturisha, ibadat Allah, akusudie kumwabudu Allah azza wa jal. Fabinniyati, bas kupitia hiyo nia, tatamayazu al-a'mal, yanapata kupembuka matendo, almaqsudatu lilibada, yaliyokusudiwa kwa ajili ya ibada, an ghairiha min al-a'mal, na matendo mengine yasiyokusudiwa ibada. Wa binniyati, na kupitia nia, tatamayazu al-ibadat, zinapata kupembuka ibada, ba'dhuha an ba'd, baadhi yake juu ya nyingine. Fayaqsidu as-saimu bihadha as-siyami, basi akusudie mwenye kufunga kwa hii funga yake, imma siyamu Ramadhan, imma siyamu Ramadhana, imma funga Ramadhan, au ghairihi, au funga nyingineyo, min anwa'i siyam, kutokana aina za funga. Wadalilu hadha ar-rukni, na dalili ya nguzo hii, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume alayhi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo ni yenye kusihi kwa sababu ya nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atalipwa kwa kile alichonuia. Haya maneno jamaa, nataka niyarudie kwa sababu naona ni magumu. Narudia kufanya tarjama. Arkanuhu, nguzo zake, min khilali ta'rifi siyam, kupitia taarifu ya funga, kupitia kueleza maana ya funga, fil istilah, kwa mujibu wa sheria, yattadhihu, panapata kuwa wazi kama tulivyoona hapo juu, anna lahu, kuwa hakika inangu au inafunga, inayofunga rukunaini asasaini, nguzo mbili za msingi. Huma, nazo, alawwal, nguzo ya kwanza ya funga, Al-imsaku anil mufattirat, kujizuilia na mambo yenye kufuturisha. Min tulu'i alfajri, kuanzia alfajiri inapochomoza, ila ghurubi shams, mpaka jua linapozama. Wa dalilu hadha ar-rukni, na dalili ya nguzo hii ya kujizuilia, qauluhu ta'ala, ni ile kauli yake Allah aliposema, fal'ana bashiruhunna, kuanzia hivi sasa waingilieni wake zenu. Na kizamani walikuwa wamekatazwa, hivi sasa napewa ruhusa. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni vile ambavyo Allah amekuandikieni, maana watoto katika jimai. Wakulu, na kuleni, washrabu, na kunyweni, hatta yatabayyana lakum, mpaka ukubainikieni nyinyi, alkhaytu alabyadu, uzi mweupe, min alkhayti alaswadi, kutokana na uzi mweusi. Ukubainikieni nyinyi weupe wa alfaji wa mchana kutokana weusi wa usiku. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni funga mpaka usiku. Walmuradu bilkhayti al-abyadi, na muradi na makusudio ya uzi mweupe, min alkhayt al-aswad wal-khayt al-aswad, na uzi mweusi, bayadhu nahari, ni ule weupe wa mchana, wa sawadu al-layl, na ule weusi wa usiku. Athani, kwa mahali shahidi hapo kujizuilia, tunapata wapi kujizuilia katika hii aya? Ni pale aliposema kulu, kuleni, washrabu, kunyweni, hatta, mpaka utakapokubainikieni weupe wa mchana kutokana weusi wa usiku. Kuanzia hapo maana yake jizuieni, msiendelee kula, msiendelee kufanya jimai, msiendelee kunywa, bali muache vitu hivyo mpaka muda gani? Ila laili, mpaka usiku. Maana thumma atimmu siyama, kisha timizeni kujizuilia na hivyo wenye kufuturisha, ila laili, mpaka muda wa usiku utakapofika. Tayib, ndio nikasema hapo kidogo ni pagumu kidogo, lakini natarajia kwamba hapo tutakuwa tumeelewana. Athani an-niyya, nguzo ya pili ni niyya. Nguzo ya pili ya funga ni niyya. Bi an yaksida as-saimu, nayo hiyo nia ni kwa kukusudia mwenye kufunga, bihadha al-imsaki, kwa huku kujizuilia kwake na hivyo vyenye kufuturisha, anil mufattirat, na vitu vyenye kufuturisha, ibadat Allah azza wa jalla, akusudie kumwabudu Allah aliyeshinda na kutukuka. Tayib, fabinniyati, bas kupitia hii nia, tatamayazu al-a'malu al-maqsudatu lilibada, yanapata kupembuka matendo yaliyokusudiwa kwa ajili ya ibada, an ghairiha min al-a'mal, kutokana na matendo mengine katika matendo yasiyokusudiwa kwa ajili ya ibada. Wa binniyati, na kupitia nia vile vile, tatamayazu al-ibada, inapata kujipembua ibada, ba'dhuha an ba'd, baadhi yake juu ya nyingine. Fayaqsidu as-saimu bihadha as-siyam, basi akusudie mwenye kufunga kwa hii funga, imma siyam Ramadhan, imma funga ya Ramadhan, au ghairi, au funga nyingineyo, min anwa'i siyam, kutokana aina za funga. Wa dalilu hadha ar-rukni, na dalili ya nguzo hii, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume aliposema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanasihi na kukubaliwa mbele ya Allah kwa sababu ya nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Tarjama wadhiha ya jamaa, الترجمة واضحة.
نعم واضح.
طيب،